Mke wangu mimi aliacha mwaka jana mwezi wa 11.
Alikuacha mke
Ndio, na mtoto huyo hapa kaniachia mtume, nimeteseka sana.
na aka katoto
Acha bwana mtume.
ukaja
Ngoja ndani kwanza kidogo, mtume na hasira sana, yaani nimeteseka sana mtoto huyu.
una hasira, umeteseka na mtoto.
Lakini mkesha huu wa kufuta kesi nimefuta mke wangu na naye hapa hivi sasa hivi.
Arudia. Mke wako amefanya nini?
Mke wangu ulipokuwa toka nyumbani nikasema Mungu wa Mwamposa, ninapoenda kwenye mkesha huu wa kufuta kila kesi, kabla sijafika Kawe nataka mke wangu anitafute.
Ulipofuta kesi amefanya nini?
Na kweli alianza kunitafuta kabla sijakanyaga hapa, na ninayo ndio, na ninayo hapa ndio.
Amekutafuta? Yuko hapa. Haleluya. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Yuko wapi?
Yuko nyuma kakaa pale na mama na shangazi.
Mwambie baby njoo.
Bebi wangu njoo Violet, nakupenda sana, na kila mchawi atakaye kugusa afe.
Njoo, njoo. Naomba, yuko wapi mwanamke? Subiri. Mke wake ndio yupi? Ndio mrembo. Njoo, njoo. Njoo na mama. Njoo. Njoo nikupeleke kwa mume wako kabisa. Ni mkeo.
Ndio huyu mke wangu huyu.
Anaitwa Violet.
Violet.
Muda gani aliondoka?
Tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Ulipoomba Mungu wakati unakuja kwamba naenda kwenye mkesha
Nikasema Mungu Mwamposa, ninapoenda kwenye mkesha keshi isha na mke wangu tukutane naye kaa.
hiyo kesi ishe. Binti, umefurahi?
Ndiyo, ndiyo, nilimtafuta.
Unampenda mume wako? Wewe ndiye ulimtafuta.
Sio mtoto wangu.
Huyu ni mke?
Huyu ni mtoto wangu ndio kamwacha mtoto huyu.
Yule alimwachia mtoto. Mama alimwachia kwa muda gani? Toka mwaka jana.
Alimwachia mtoto toka mwaka jana mwezi wa 11. Sasa tulivyoanza kuja kwenye mkesha huu akasema shangazi, naenda kwenye mkesha nikamtafute mke wangu, atanitafuta tu, najua naenda Kawe kwenye madhabahu, hawezi kuniacha kunitafuta.
Amemtafuta. Amemtafuta hajamtafuta? Kwa hiyo ulikuwa unalea mwenyewe mtoto.
Tulivyofika tu akapiga.
Mtume, nimeteseka. Najua mi vijana wenzangu hawa, yani yote anaitwa mwanaume, yani nimeteseka vibaya sana mpaka nepi nimefua za dogo janja huyu.